Yaani ndio mkinga wa kwanza mjanja ni mimi. Mimi natoka Makete huko Iringa milimani huko. Wilaya yetu na wapiga kura 370,000, Waislamu tuko 21, wamekufa 8, tumebaki wangapi? Yaani wewe ukimwona Muislamu mkinga, andika kwenye notebook kwamba kiama karibu kinasimama. Lakini ukimwona mkinga Muislamu ni hatari. Hata huwa nikienda Makete huwa wananishangaa, ndio shehe wao wa wilaya, hawataki shehe mwingine. Akifa mtu Makete, simu ya kwanza mimi hapa. Bwana, yule ndugu yenu mmoja akishakufa huko kapungua huko. Sasa wapumzika hakuna. Muosha maiti anatoka Njombe kilomita 90 kwenda kuosha maiti huko. Hamna anayejua dini huko. Hata huyu unamsilimisha mtu leo hii akifunga Ramadhani, wallahi anakula futari na juisi anayoshushia ni pombe ya kienyeji. Na ukimwambia mzee acha hii ni haramu, haifai, anakwambia Luvanda, bora nikuachie hiyo dini yako, mimi nirudi kwenye dini yangu ya zamani. Sasa watu tunawabeba wale wazee wale, tunawapeleka mjini, wanakaa mwezi mzima huko Ramadhani, wakirudi wamependeza na nguo mpya. Ukiambia ukirudi kunywa pombe utakonda kama ulivyokonda mwana, anakwambia sirudi tena huko huko, bila kama lugha hujui na dini hufikishi. Mimi ndio wanasema, anaambia kabisa, Mungu anasema kul huwallahu ahadu, ote wote ngolobe mpamato, Allahu samadu, ongolobe mewakonyilila, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, na kolo bihana na batampama. Namuona ndugu yangu hapa, Allahu akbar, tuseme la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri. Waislamu, mimi nakuombeni kitu kimoja, tuseme inshallah. Nyinyi wote hapa ni wafanyabiashara, uongo ukweli? Sina zawadi ya kuwapatia, lakini leo naomba tutumie kama dakika 5 au 7 tulete kisomo cha Miftahul Khairi na kuondoa balaa katika makazi yetu, tuseme inshallah, katika biashara zetu. Wallahi hizi kazi usione watu wamepaki maduka ukadhani wana pesa. 90% wanadaiwa, 80% anauza kwa wiki mara hii mara moja, na anachokiuza kinaishia chote. Kuna watu wanashika pesa hapa, wallahi hapati pesa ingine mpaka ile aliyoshika iishe ndio anakuja kupata pesa. Jiulize kuna nini? Mtume anasema lau kungelikuwa kuna kitu kinazidi kadari ya Allah basi ni kijicho. Tumeelewana vizuri? Mtu anaweza kaja dukani kwako akakuta una injini za kila gari zaidi ya 80 90, akazitizama tu Sheikh, hakuna anayekuja kuuliza hata huyu. Wewe unaona tu msimu wa kodi umefika, msimu wa TRA umefika, hiki kimefika, wenzio wanauza, kumbe sio mchawi aliyekuharibia, ni kijicho. Wachawi wapo, hatukatai, Mungu kawasema ndani ya Qur'an, na wabaya zaidi. Sasa naomba tutumie japokuwa dakika 7 tuliosimama, tuingie tukae humu ndani, tuitikie hii dua. Huenda Mwenyezi Mungu akatoka hapa akakufanya na wewe mpya. Ukiona umezoea sana dua, zimeshakuzoea sana, wewe tafuta mlango uende, maana kuna wengine wao ni wataalamu wa dua. Umenielewa sijui eh? Wao ni wataalamu wa nini? Wa dua, kumbembeleza Allah. Tumezidiana, lakini huenda katika domo langu hili leo nikainua mikono hapa nikamwambia ya Rabbana, ya Rabbana waghfir lana dhunubana wastur lana uyubana ya man yara wala yura. Ewe mwenye kuona na sisi hatukuoni. Huenda Allah akafungua dua zetu na kazi zetu zikakaa vizuri. Sasa hivi mambo ni mazito, kila mmoja anajua nafsi yake kwamba mambo ni mazito. Wengine tunasindikiza wenzetu tu kazini. Unakwenda kazini ili mradi ujue tu na wewe urudi, Mungu naye anakuhurumia tu, unapata masalo kidogo, umeona na dagaa za buku, unarudi nyumbani chuzi nzito, ugali wenyewe wa dona huo, umeona ukiutia kwenye mchuzi unameguka, watoto hawashibi, umeona mwisho mama anaamua lile salo lile awamiminie kila mtoto bakuli yake anywe kama uji, maana unamtafuta dagaa unaenda kuacha ugali kwenye mchuzi. Kuna vijana kwambia sasa hivi zinapigwa ndefu tu, kula ni saa 11, ukicheza mbali tu hesabu mpaka kesho. Hatuna tofauti na wafungwa wanaokula mara hii na wako ndani. Sasa ni lazima tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala katika dua hizi, Mungu atufungulie, atutengenezee mambo yetu. Tumlilie Allah afungue kazi zetu na biashara zetu, na atukinge na vijicho, atukinge na mabalaa. Tunachezewa, huwa nawaambia wachawi, muache sasa kuloga watu. Njaa hii inatosha kuwa uchawi, lakini bado wanaruka majumbani, wanakuja na kukwangia, wanakukaba, wanakutesa. Tena mchawi akikusumbua usiku, akikuvua zile nguo, Moja hii anapiga ushuzi kuanzia kichwani mpaka miguuni. Ukiamka na jinsi yako utatembea Ilala nzima hii, hakuna anayeuliza bei hata huyu. Hayo yapo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bihi la'allahum yarshuduna. Tuseme inshallah. Naomba kila mmoja atie nia, amwelekee Allah. Kama umekaa umeelekea pembeni, elekea kibla, tumlilie Allah kwa sauti moja, na Mwenyezi Mungu atatufungulia kheri inshallah hapa duniani na kesho akhera. Tuseme inshallah. Tuna wahadhiri hapa wanajiandaa, tunasubiri tu, kuna gari letu linatupitia hapa inshallah. Tunakwenda leo, tuna mhadhara na wiki kule Mlandizi, na mimi nilikuwa niko Kenya, nimerudi juzi. Sheikh nikaongea naye akaniambia pita hapa inshallah tufanye kazi, uzungumze na Waislamu waweze kukufanyieni hata mambo ya kukuombeeni dua. Sisi wengine tushakuwa wazoefu kwenye matatizo ya dini. Mimi nishakwenda jela kumzidi hata Mazinge, umenielewa sijui? Mwana mimi napelekwa jela hata kwa chuki tu. Nimefungwa kwa Dodoma mimi. Askofu Mwamasika alilalamika mpaka RPC akaambia, mbona haya mambo ya kawaida askofu, unataka kufanyeje? Akasema huyu alikuwa Mluteri na alikuwa ni mchungaji wetu, kafanya makubwa sana, sasa kaingia katika Uislamu, sasa akae kimya. Leo tunasikia amesilimisha watu 40. Sasa RPC, tutaishi mpaka lini? Watu wanazidi kuisha, wanakwenda kwa Waislamu. Muwekeni hata wiki tu, akikaa aogope. Kule kule gerezani unafanya kazi ya kusilimisha watu, wenye magereza anasema huyu atamaliza wote huko, bora akajumuike na wale milioni 62 waliobaki huko uraiani kuliko hao wachache. Mungu ndio mitihani anayotupa sisi. Usione hili bodi ukasema huyu ana hela, umenielewa bana? Ni kwa sababu nimeridhika, radhitu billahi rabba wa bilislama dina wa bi Muhammadin. Basi naomba tutawakal kwa Allah, na naamini hapa wako muumini na Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri. Na katika dua yetu hii, hebu fanyeni kafara kwa ajili ya Allah, tuseme inshallah. Tufanye kafara, kila mmoja aliyoko humu ndani ahusike katika hii dua, tuseme inshallah. Mimi sijapita hapa kuleta dawa wala chochote, fani yangu mimi ni huko viwanjani na kupambana na watu huko kwa ajili ya Allah, lakini nimepita hapa kukufikishieni ujumbe. Lakini pamoja na ujumbe huu, naomba insha Allah tuliunge mkono ili kundi letu linalotoka hapa baada ya muda huu, muda mrefu hapa kuelekea Mlandizi insha Allah.